Na japo ni mwezi wa baraka na mwezi wa kuwasaidia wasiojiweza, watoto mayatima wa Good Hope katika eneo la Kariobangi wanahisi uzito wa kupungukiwa na vyakula hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Mzee Bakari, msimamizi wa kituo hiki cha mayatima, anasema tangu mwaka jana hali imekuwa si nzuri kutokana na bei ya vyakula kupanda.
Kufunga ni mwezi mtukufu na ina baraka zake na siri zake. Mnaposikia na sana tumepungukiwa, ni kwamba miaka yote za Ramadhani tumekwanga tukipewa vyakula, hata tunaweka kwenye store, inatumika hata miezi ingine 5 mbele. Lakini kufuatana na hii Ramadhani ambayo tuko nayo, tunapata kwamba tuko na challenge ya kwamba Ramadhani inapoenda kuisha, bado sisi tutakuwa ni wenye kuomba tusaidiwe chakula.
Baadhi ya waumini wakilazimika kukatiza baadhi ya tamaduni wakati wa mwezi mtukufu, ikiwemo mwaliko au kuwafikia wasiojiweza kutokana na hali ngumu ya maisha.
Hii mwaka imekuwa so hard, tunakaa na ile fear ya tunaweza kosa hata hiyo futari yenyewe, tunaogopa sana. But alhamdulillah at least watu hujitolea, wanakuja wanatuletea futari, but bado haijamaliza ile fear yetu.
Nchi inapoharibika, uchumi inapokuwa mbaya, ina maana ndugu zetu na dada zetu ambao wanatusaidia huwa wamepungukiwa. Kwa hivyo kupungukiwa kwao pia kumetudhuru na sisi ambao tunafanya kazi ya jamii kwa mitaa zetu, na tungeomba Mwenyezi Mungu na wale walio na uwezo pia kusaidiana katika kuinua hali kama hii ya kiuchumi, ili watoto wetu ambaye ni mayatima hawana pahali pa kwenda waweze kufaidika inshallah.
Hata hivyo, vikundi vya misaada vikitatizika kushughulikia ongezeko la mahitaji ya usaidizi hasa kwa wasiojiweza, wanafunzi wa chuo cha Mary Happy walitumia fursa ya mwezi huu wa Ramadhan kuwasaidia wale wasiojiweza kama hawa watoto mayatima. Mwalimu Nur Said anasema kuwaleta wanafunzi katika kituo hiki cha mayatima ni kuwapa taswira kamili ya hali ilivyo kwa wale wasio na uwezo, ili na wao kama wanafunzi wapate funzo la maisha.
Gharama ya maisha imekwenda juu, na hawa ni mayatima, hawa ni watoto ambao hawana wazazi, wapo katika jumba hili ambalo wanalelewa, kuna watu wamejitolea kuangalia. Na mimi nikazungumza na wanafunzi wangu, nikawaambia kwamba kuna nyinyi mnavyoishi nyumbani, mna wazazi, mna kila kitu. Katika kile kitu ambacho mnacho nyumbani, jaribuni kutoa kidogo, tuweke pamoja ili tuweze kuwatembelea watoto mayatima na wasiojiweza.
Mwanafunzi Zahara Keif Abubakar akijumuika na watoto hawa nakiri kuwa pengo baina ya wasiojiweza na wenye uwezo ni kubwa na imedhihirika kwake baada ya kuwatembelea watoto hawa katika mwezi huu mtukufu. Kwake ni funzo kuwa binadamu wanamhitaji mwenzake.
Leo nimekuja hapa kujumuika na mayatima kwa sababu kila siku, like, si kila siku wanapata watu wa kujumuika na wao, wako peke yao, wanasikia ile, unajua, like hawatakikani vile. Lakini kwa kweli kuna watu huku nje wanafikiria kila siku, si kila siku wanapata like wageni kuwaje kuwaona, wawaletee vitu, yani waje waletee sadaka, wawasaidie ama kitu. Wao wanaishi wakiwa tu na ile hope ya kupata msaidizi siku moja atakayewasaidia mpaka mwisho. Na hao pia kusema ukweli ni kama tu binadamu kama sisi, hata kama hawana mama wala baba bado ni binadamu na wanahitaji kushirikiana na watu wengine wa nje.
Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Waislamu kutafakari kwa undani matendo yao, kuwa wanyenyekevu zaidi kwa Mwenyezi Mungu na kufuata maamrisho yake na kuacha maovu yote yaliyokatazwa pamoja na kuwasaidia wasiojiweza. Gharama ya maisha inavyoendelea kuitikisa taifa la Kenya, Waislamu wanaendelea kuhimizwa kuwasaidia wasiojiweza, sio tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwani mayatima hasa hawa ambao nilionao hapa wanahitaji kulishwa na kuvishwa kila siku. Hubbah Abdi, VOA, eneo la Kariobangi, Nairobi.